Leo tumekutana hapa katika uchambuzi muktasari wa uchambuzi wa Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana mwaka 2007. Na hii ni taarifa yetu kwa vyombo vya habari baada ya kufanya zoezi hili. Kwanza napenda kulitambulisha shirika la Tanzania Youth Vision Association, yani TYVA. Ni shirika ambalo linafanya shughuli za utetezi wa sera pamoja na mambo mengine yanayowahusu vijana. Asasi ya Dira ya Vijana, yani TYVA, ni asasi iliyoanzishwa mwaka 2000 na kusajiliwa mwaka 2002 kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na kupewa kibali cha kufanya kazi Tanzania bara na visiwani. TYVA ikiwa kama asasi kiongozi wa Umoja wa Azaki za Vijana juu ya masuala ya Bunge, yaani Tanzania Youth Non-Government Organization on Parliamentary Affairs, kwa kushirikiana na asasi zingine zinazounda umoja huu ikiwemo Femina Hip, Tamasha, Asasi ya Vijana ya Umoja wa Mataifa UNA, Mtandao wa Wanafunzi TSNP, Mtandao wa Vijana chini ya shirika la Action Aid Tanzania Activista, Restless Development YPC, Enledo, Open Mind Tanzania, YOA pamoja na mtandao wa Azaki za Vijana juu ya masuala ya afya ya uzazi tayari. Tumefanya uchambuzi wa Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana mwaka 2007. Lengo la kufanya uchambuzi huu ni kuitaka serikali na wadau wote wa maendeleo ya vijana nchini kuweka mazingira rafiki yanayochochea maendeleo ya vijana kupitia sekta rasmi na zisizo rasmi, ikijumuisha masuala ya mtambuka na kuendana na dhana ya malengo endelevu ya dunia, yani Sustainable Development Goals. Kwa miaka 10 sasa vijana wa Tanzania tumekuwa tukiongozwa na Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana mwaka 2007 ambayo imekuwa ikikabiliana na changamoto nyingi ikiwemo pamoja na utekelezaji mdogo wa sera hiyo kutokana na sababu mbalimbali ambazo ni pamoja na vijana wengi kutoifahamu hata kwa vijana wa maeneo, hasa kwa vijana wa maeneo ya vijijini. Takriban 80% ya idadi ya watu katika Afrika ya Mashariki ni wenye umri chini ya miaka 35. Kati ya hao vijana wenye umri kati ya miaka 10 hadi 24 ni bilioni 18. Inakadiriwa idadi ya vijana kufikia 18% ya watu wote duniani ifikapo mwaka 2030. Inatarajiwa idadi ya vijana barani Afrika itaongezeka kwa 42%. Afrika ndio bara lenye idadi kubwa ya vijana wenye umri mdogo zaidi duniani. Inakadiriwa kuwa watu milioni 200 wana umri kati ya miaka 15 hadi 24. Inakadiriwa Tanzania kuwa nchi ya 10 yenye idadi kubwa ya vijana duniani. Kuna watu milioni 22 wenye umri kati ya miaka 25, wenye umri chini ya miaka 25 ambao ni sawa na 47%. Kati yao wana umri chini ya miaka 15 na miaka kadhaa ijayo watafikia umri wa ujana. Ndugu wanahabari, tafsiri ya kijana inatofautiana kati ya nchi na nchi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo masuala ya siasa, kiuchumi, kijamii na kimila. Umoja wa Mataifa, United Nations, wanamtambua kijana ni msichana au mvulana mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 24. Shirika la Afya Duniani WHO linamtambua kijana kuanzia miaka 15 hadi 24. Umoja wa Afrika AU unamtambua kijana kama mtu mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 35. Kama ambavyo imebainishwa kwenye Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana ya mwaka 2007. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi nchini ya mwaka 2012 imeonyesha kuwa takriban 35% ni vijana ambao wanaunda 65% ya nguvu kazi ya taifa. Ni muhimu zaidi kundi hili la vijana likafunzwa na kuendelezwa katika mifumo ya nyanja zote ikiwemo ustawi wao kijamii, kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni ili kutengeneza nguvu kazi yenye tija kwa maendeleo endelevu ya uchumi wa kipato cha kati unaotegemea viwanda kama ambavyo imeelezwa kwenye Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 na piganio la serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kutambua kuwa vijana ndio nguvu kazi ya taifa, kwa kutambua kuwa vijana ndio kundi lenye idadi kubwa ya watu nchini, pamoja na changamoto mbalimbali kama ukosefu wa ajira, elimu bora, huduma rafiki za afya na ushiriki wao kwenye sehemu za maamuzi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa mpaka taifa. Sisi Umoja wa Azaki za Vijana juu ya masuala ya Bunge pamoja na mtandao wa Azaki za Vijana juu ya masuala ya afya ya uzazi Zikiongozwa na Asasi ya Dira ya Vijana Tanzania, Tanzania Youth Vision Association, tumefanya uchambuzi wa sera na kubaini mapungufu kadhaa ambayo yakifanyiwa kazi ipasavyo yanaweza kuinua hali ya vijana kiuchumi, kijamii, kisiasa na kiutamaduni. Mapungufu na mambo yaliyomo kwenye Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Vijana mwaka 2007 ni kama ifuatavyo. Namba 1, tafsiri ya umri wa kijana. Tamko la sera linasema kijana ni mwanamke au mwanaume mwenye umri kati ya miaka 15 hadi 35. Mipango maalum inayohusiana na makundi ya umri maalum yatatengenezwa na wadau kutekeleza mahitaji maalum ya vijana. Mapungufu yaliyokuwepo: sera haikufikiria hali ya mazingira na mageuzi ya teknolojia katika kufafanua umri wa vijana. Mapendekezo: tunapendekeza umri wa vijana kutambuliwa kati ya miaka 13 hadi 35, lakini sera lazima ieleze kuwa mipango na shughuli za maendeleo ya vijana zitazingatia vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35. Ndugu wanahabari, swala la pili ni vijana wanaoishi katika mazingira magumu. Tamko la sera linasema kutakuwa na utaratibu wa kupata nafasi katika elimu, mafunzo na usalama wa kijamii kwa vijana wenye ulemavu na wale wanaoishi katika hali ngumu. Mapungufu tuliyoyaona: usalama wa jamii huwapa nafasi vijana walioajiriwa chini ya mfumo rasmi tu. Sera hutenga baadhi ya makundi ya vijana kuhusu namna ya kujilinda. Mapendekezo: sera kama mwongozo wa jumla inapaswa kuzingatia mazingira ya kuwaunganisha vijana na kuwapa faraja katika mahitaji yao bila kujali changamoto za kimwili. Kwa hiyo masuala ya usalama katika kazi ama katika masuala mazima ya social security yasiwaguse vijana ambao wapo katika kazi rasmi tu, ziwaguse hata vijana ambao wapo katika kazi rasmi, na kwa kuzingatia vile vile hali zao za kimwili, kwa maana kwamba kuna walemavu na wasiokuwa walemavu. Vijana na athari za virusi vya ukimwi. Tamko linasema wizara inayohusika na maendeleo ya vijana itashirikiana na serikali za mitaa, mashirika ya vijana, mashirika ya kidini, mashirika binafsi na wadau wengine katika kuendeleza programu ya vijana juu ya kuzuia huduma, msaada na kupunguza athari kama ilivyoelezwa katika mkakati wa kitaifa wa kudhibiti virusi vya ukimwi. Dhana ya sera imegusa virusi vya ukimwi ama ugonjwa wa ukimwi kama magonjwa ya kuambukiza na huwa vijana zaidi kuliko magonjwa mengine yasiyo ya kuambukiza kama vile msongo wa mawazo, figo, ini na kadhalika, ambayo pia vijana ni miongoni mwa waathirika wa magonjwa hayo. Kwa kusema hivi namaanisha kwamba ugonjwa pekee ambao umeonekana kama tatizo katika sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2007 ni ugonjwa wa ukimwi pekee, lakini kuna changamoto nyingi ambazo vijana zinawagusa kwa upande wa malazi. Kwa hiyo mapungufu tuliyoyaona, dhana ya sera imegusa VVU tu na ukimwi kama magonjwa ya kuambukiza. Sasa mapendekezo yetu ni kama yafuatavyo. Sera inapaswa kugusia masuala yote ya afya yanayoathiri vijana kama vile afya ya uzazi, anemia, selimundu, sickle cell, kama shinikizo la damu, msongo wa mawazo, magonjwa ya ngono na TB, na sio tu kutilia mkazo kwenye virusi vya ukimwi pekee. Teknolojia ya habari na mawasiliano, TEHAMA, ni eneo la nne ambalo tumeligusia na ndo eneo la mwisho. Tamko linasema kutakuwa na utaratibu wa kusimamia na kufuatilia madhara mabaya ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano miongoni mwa vijana. Mapungufu tuliyoyaona: lengo la sera kukabiliwa na athari zinazotokana na matumizi ya TEHAMA kuliko kuendeleza mkakati wa vijana kuweza kunufaika na matumizi ya TEHAMA. Tumeona kumekuwa kuna sheria zinazotungwa za kudhibiti matumizi ya teknolojia ya habari, yani TEHAMA, lakini swala tunalolisema ni kwamba sio tu kudhibiti, kunatakiwa kuwa kuna utaratibu wa kutumia matumizi mazuri katika masuala hayo, kwa maana ya kwamba masuala ya TEHAMA yana faida na yana hasara zake. Taifa limeweka mkakati wa kudhibiti athari za TEHAMA na limesahau kuweka mkakati wa kudhibiti matumizi mabaya na kuongeza matumizi mazuri ya utumiaji wa masuala ya teknolojia. Mapungufu: lengo la sera kukabiliana na athari zinazotokana na matumizi ya TEHAMA kuliko kuendeleza mkakati wa vijana kuweza kunufaika na matumizi ya TEHAMA.
Mapendekezo yetu ni kwamba serikali inapaswa kuendeleza mkakati wa kufundisha vijana jinsi ya kunufaika na ujuzi wa teknolojia ya habari na maendeleo ambao unaweza kuongeza ubunifu na kupambana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Sera inapaswa kuhusisha hatua za kusimamia na kufuatilia maudhui ya habari ambayo huwafikia vijana kupitia teknolojia ya habari na maendeleo ili kupunguza uharibifu wa utamaduni ama tamaduni zetu za kitaifa. Haya ndio maeneo makuu manne ambayo tumeyagusia, lakini kuna maeneo mengine ambayo yameainishwa na tumeona kama yana mapungufu, ikiwemo swala la vijana na uwajibikaji, swala la vijana na masuala ya kidiplomasia, swala la vijana na ushirikishaji wao katika kufanya masuala mbalimbali ya maamuzi. Kwa hiyo tunaiomba serikali na wadau mbalimbali wa vijana, tunapoelekea katika kutengeneza sera mpya ya maendeleo ya vijana ya taifa letu, kuzingatia masuala haya ya msingi ambayo tumeainisha hapa. Sisi kama vijana kwa umoja wetu kama asasi za kiraia za vijana, tungependa kuona serikali ikitilia mkazo katika masuala haya pamoja na wadau wengine wa maendeleo.